Mambo vipi mtazamaji wa Toka Zamani TV, nikukumbushe kuwa karibu zaidi na sisi na kupata up to date, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Wananchi Yanga Sports Club katika kujiandaa na mchezo wao wa kimataifa wa klabu bingwa barani Afrika watakaokipiga dhidi ya El Merreikh, mchezo ambao utapigwa pale Rwanda katika uwanja wa Pele. Wamekamilisha maandalizi yao kwa kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Kiluvya FC, mchezo ambao ulitangazwa kuwa mchezo wa mwisho wa kujipima nguvu kabla ya kushuka dimbani kimataifa dhidi ya El Merreikh. Katika mchezo huo Crispin Ngushi alikuwa wa kwanza kupachika goli, kisha Hafidhi Konkoni naye akaandika goli la pili pamoja na goli la tatu. Goli la nne la Yanga likafungwa na Farid Mussa. Kennedy Musonda akafunga goli la tano akipokea asisti safi ya fundi wa soka Pacome ZOUZOUA, na goli la mwisho la Yanga, goli la sita, likifungwa na Kennedy Musonda. Katika mchezo huo Yanga waliibuka na ushindi wa magoli 6-0, ushindi mnono zaidi kwa hivi karibuni. Wakati mashabiki wa Yanga wakizoea dozi ya magoli matano matano, Yanga wakapitiliza ile dozi ya kawaida na kupachika goli 6 ambazo zikaipa ushindi Yanga kwenye mchezo huo wa kirafiki kabla ya mchezo wao ambao utapigwa tarehe 16 Septemba huko nchini Rwanda. Taarifa zinasema mpaka hivi sasa tayari mabasi 28 yamekwisha kujaa mashabiki na wapenzi wa soka ambao watakwenda kuipa sapoti Yanga katika mchezo huo wa kimataifa, mchezo ambao unaweza kuipa tiketi Yanga Sports Club kutinga katika hatua ya makundi, hatua ambayo Yanga wametangaza kuwa ni lengo lao katika msimu huu wa soka wa mwaka 2023 2024. Ikumbukwe Yanga katika msimu uliopita walifanikiwa kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya USM Alger, lakini walipoteza fainali hiyo kubwa ikiwa ni Yanga kuweka historia ya kufika katika fainali. Je, msimu huu Yanga wataweza kufikia yale malengo waliojiwekea kucheza hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika au kupitiliza zaidi katika hatua hiyo? Unaonaje kikosi cha Yanga? Mchezaji gani anakuvutia au unaitazamaje Yanga hii ambayo imekuwa na rekodi ya kufunga magoli mengi katika michezo yake ya hivi karibuni? Andika kwenye comment hapo. Nikukumbushe usisahau kubonyeza alama ya subscribe na kisha kuna alama ya kengele itakuja hapo, utaibonyeza hiyo pia ili upate notification mbalimbali za habari mpya kutoka hapa Toka Zamani TV. Lakini pia tufuate Facebook, tunatumia jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, TikTok pia ni Toka Zamani TV. Lakini usisahau kwenda Twitter, kule tunatumia jina la Toka Zamani TV. Asante kwa sasa, chao.